Mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwanza kutuamsha salama. Pia nimpongeze sana afisa elimu wetu wa sekondari kakaangu Aliko Mbuba, makofi tena. Kwa kweli kuanzia afisa elimu wenu mpaka ninyi, nidhamu ninaiona, naomba mjipigie makofi.
Na vipicha vya kichokozi.
Ndugu mkuu wa shule, mwenyekiti wetu wa TAHOSA halmashauri ya wilaya ya Mbeya, makamu wetu wote wawili wa shule, asanteni sana. Walimu, uongozi wa wanafunzi, wanafunzi wote wa kidato cha 5 na 6. Nimefurahi sana mmenialika leo tuweze kusalimiana tu. Mimi nimefika katika hii shule leo na kupata taarifa yenu ya matokeo. Ninashukuru sana kwa kidato cha 5 na 6 mmefuta division 0 na 4. Jipigeni. Nimeambiwa hata division 3 walikuwa wanafunzi watatu kwa bahati mbaya tu. Naomba kipekee kabisa nimpongeze mama yetu shujaa Valerian Mteja na SMT yake, naipongeza kipekee kabisa, kwa sababu bila kuwa na management team nzuri asingeweza kutoa vitu vizito kama hivi. Na mimi mkurugenzi wenu niseme, nikiwa ninakuja na salamu yangu, nitaomba mnisalimu hivyo. Nikisema Usongwe Sekondari mnasema wani kama zote. Hapo vipi? Haya, naanza. Usongwe Sekondari. Usongwe Sekondari. Kwanza niwapongeze sana kwa kidato cha 5 kupata uteuzi wa kuja katika shule yetu hii ya Usongwe, na niwakaribishe sana. Naomba mjipigie makofi kidato cha 5. Na kidato cha 6 ninawaombea baraka tele ya maandalizi ya mitihani yetu ili hii wani kama zote zitimiliki, sawa eh? Nawapa baraka zote kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili mzidi kuinyanyua halmashauri yetu. Kwa upande wa walimu wetu wapendwa wote, nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Kwa nini ninawashukuru? Kwa sababu ya ibada hii mnayoifanya. Nyinyi japo hamna madhabahu ya kuhubiri, lakini ninyi ni wachungaji na mnatenda kazi ya Mungu. Mnatenda kazi ya Mungu kivipi? Mnalea hawa vijana na mnawapa elimu ya kuweza kuishi, baadaye waje kuwa wazazi bora, viongozi bora katika jamii. Hongereni sana. Naomba tuwapigie makofi walimu wetu wapendwa. Kwa nini ninasema haya? Kwa sababu walimu hawa wanajitoa sana, na nimesikia kwamba katika hii shule kuna wanafunzi 2000 na ni wengi sana. Kwa walimu waliopo, lazima tukiwa kama viongozi wa serikali kuwashukuru kwa jukumu wanalolifanya na kuwajibika kwa dhati kabisa kuhakikisha elimu inapanda. Na niwapongeze mkuu wa shule kwa kuboresha huu ukumbi. Hakika mnapiga hatua. Kila nikija huwa ninakuwa na vikao na watu wengine, lakini nakuta mabadiliko. Hongera sana mama. Lakini na sisi kama serikali tutaona namna bora Wa hawa wasichana wapate bweni bora. Mungu atakapotujalia, tutakapofanikisha kwenye majukumu yetu ya mipango ya bajeti, tutaona namna ya kufanya kwa hawa wasichana, kwa sababu tunaitambua hali iliyopo. Lakini vile vile na maombi kama mawili matatu. La kwanza, walimu, naomba hii ibada mzidi kuimarisha. Heshima mlioitoa kwa Usongwe Sekondari izidi kuwa hivyo hivyo, muwe kinara. Ukiwa kinara kule juu kuzuri, kuna upepo mzuri, huku nawaachia hewa za kawaida, vumbi nini, juu pazuri. Jambo la pili, niombe tutunze mazingira. Mmeiona hali ya hewa ilivyo, si rafiki sana, lakini nitaomba sana tutunze mazingira, tuwe na vitalu mboga ambayo itatusaidia sisi kwa wanafunzi wetu wa kidato cha 5 na 6 ili kuimarisha afya bora na kuwa na akili nzuri. Natambua maeneo ni hafifu sana, lakini tunao walimu wa taaluma ambao tunaweza tukatumia elimu kwa kutumia haya maeneo tuliyokuwa nayo tukafanya vitalu mboga. Baadaye jioni tukipika chakula, kama ni nyama tunachanganya na mchicha, kwa sababu kuliko kuweka maua ambayo hatuna faida nayo, ni heri tukapanda mboga au tukachukua mfuko tukaupanda au tukatengeneza biwi tukapanda. Na hili ili kuonesha kwa vitendo, kidato cha 5 na 6 tutatoka out tarehe 2 mwezi wa 8. Ambao wanasoma pia masomo ya biashara. Kwa hiyo mtaenda kujifunza huko. Hata kama ukiwa unafanya biashara lakini ujue na kilimo kidogo. Uongo kweli? Kwa sababu vina mahusiano. Mtaona hata iko kitalu mboga kinavyokuwa. Hata hapa tukienda siku ya nane nane tutaona kitalu mboga hapa tunaweza tukatoa hata 10 kuzunguka hata ule mti ukiacha assembly ground. Na hakika mkirudi kutoka huko na kukutana na wafanyabiashara mbalimbali, mtaleta mabadiliko ya shule yetu. Na siku hiyo itakuwa ni siku ya furaha sana. Mmemsikia afisa elimu sekondari hapa amesema hii itakuwa outing nzito na tutakula wali nyama.